Kijana.
Samahani kidogo.
Habari za sasa hivi? Safi safi. Karibu. Chukua nafasi. Asante, nashukuru.
Ningelipenda sana nijitambulishe. Mimi naitwa David, mpasha habari kutoka kwenye kituo cha LCLS Kirumba, na tuko na mkurugenzi wa serikali ambaye anaitwa Yesua. Halafu tuko hapa kujua maisha ya rafiki yetu mmoja, tujue kipi kiliendelea ndani ya maisha yake na tatuelezea ukweli yeye mwenyewe. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Asante sana, nimefurahi sana. Hongera sana mheshimiwa kwa kuwa mlitamani sana kuja kuniulizia.
Asante.
So, mimi naitwa Daniel Lukoba, nikiwa ni mwalimu Nei Kasereka kwenye majina za wazazi wangu.
Asante kutupia majina. Kwa hiyo Mr. Daniel, unaweza kutuelezea kwa kifupi umepitia changamoto za maisha kama na hizo?
Hongera sana mheshimiwa ama mpasha habari, kwa sababu isitoshe kwanza mimi mwenyewe nimekuja kugundua kitu kwamba kuteseka sana sio kufa, kwa sababu hasa mimi mwenyewe tangu zamani niliishi maisha magumu sana, mazingira yalikuwa magumu sana, na kweli mpasha habari nisingeweza kuzungumza moja kwa moja kwa sababu ni magumu sana. Kweli mpasha habari, maisha yangu yote ambayo niliyapitia yalikuwa magumu sana, ingawa yalikuwa hivi.
Daniel. Daniel. Yaani wewe ninakuita hauwezi ukaitika hata. Umetoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi? Nenda ukanishote maji nikakunywa. Kuja hapa. Kuja. Yaani wewe nakutuma alafu unaenda kama mtu ambaye anagonjwa. Unaumwa? Sinakuuliza unaumwa? Nenda ukaandae kitanda changu, natamani kwenda kujilaza. Nenda. Rudi, kuja hapa. Kuja. Yaani muda ambao nakutuma, sije ukajikokota ama ukafanya fanya nini. Muda ambao nakutuma nenda na haraka. Nenda ukanishote maji. Kawia huko utatazama na kuchapa vibao wewe. Yaani ndo umeleta maji. Muda ambao nilikutuma saizi ndo unakuja. Yaani simama, toka karibu yangu. Alafu nenda wapi? Yaani hiki kitoto hakina akili. Yaani muda ambao nakutuma alafu nakwenda kuniletea vitu ambavyo havina usafi. Toka hapa, ondoka. Kuja hapa, rudi. Chukua hivi nenda ukasafishe. Kitazame, yaani kitoto kipo kipo tu.
Nani?
Nina ujauzito.
Ah, pole. Nawahi bwana. Nawahi kazini.
Nina ujauzito.
Nawahi kazini.
Kazi njema.
Aya.
Yaani hiki kitoto nakichukia. Alafu nikutazame hapo unalia. Utanijua kama mimi ni nani. Hivi wewe, yaani acha kujitingiza tingiza au kiwerewere. Yaani nitazame hapo unalia tu, utanijua kama mimi ni nani. Kiti zipo.
Shemegi, kwani unanyanyasa mtoto hivi?
Ewa. Mtoto gani?
Osha mtoto. Nyanyasa mtoto kwa kiasi hicho. Eh? Shemeji, wewe unakuhusu. Kwani unafanya hivi?
Yaani wewe mambo yangu yanakuhusu nini?
Hebu wewe, kwani unanyanyasa hivi mtoto? Unamnyanyasa kwa sababu haiko mtoto wako?
Yaani hapo naimba, ninapokutazama tu naimba. Ikiwa yani hapo wewe unaimba.
Mimi naimba.
Wewe unaimba.
Ah.
Yaani mambo yangu yanakuhusu nini? Umekuja humu, umekuja kutafuta nini?
Na mimi nakuuliza unanyanyasa hivyo mtoto kwa kiasi Sio kwangu, lakini kwa kakangu.
Humu ni mwangu ama ni mwako? Alafu
Kwani unanyanyasa hivyo mtoto? Mtoto anakukosea nini? Shemeji, huyu hana kosa lolote.
Yaani umekuja na vifukutu fukutu ili uje ukabadilisha mambo yangu eh?
Mimi sijabadilisha mambo. Kwani unanyanyasa hivi mtoto?
Alafu unasema kama nani?
Mimi nina haja ya kusema.
Una haja ya kusema nyumbani kwako bila kwangu. Sikiliza wifi. Mambo yangu ni yangu mimi na mume wangu na mtoto wetu, sivyo?
Sivyo.
Alafu mambo yangu yasikulume fasi. Rudi kama vile ulivyoingia, mlango upo wazi. Nenda.
Ah.
Nenda, mimi nakwambia ondoka bwana. Kitazame kwanza. Alafu na wewe nenda ukafanye kazi zako.
Na mpenzi wangu, sijui nikwambie nini, katika roho yangu kumejaa mambo mengi. Mbona mimi nafariki sababu ya mapenzi? Nimekupenda labda sijakuoa. Mke wangu nakutaka sana, na sijui nikwambie nini. Oh my baby, oh my sweetie. Mke wangu nakupenda sana, sijui nikwambie nini, labda na mke wangu. Sijui nikwambie nini, my baby. Oh, oh my sweetie, my sweetie baby. Sijui nikwambie nini, sijui nikwambie nini, ila naku. Dada, umeshafika?
Ndio.
Habari za huko?
Salama.
Haya. Saa ngapi uliwasili?
Yaani nimesawasili huku. Nimepita dakika 10 tu.
Haya, nieleze mambo ya nyumbani.
Huko ni salama.
Salama?
Ndio.
Shangazi wako vizuri? Nieleze basi.
Uko salama. Na kaka, nataka kuja kukuarifu kwamba kuna tatizo moja linanisumbua.
Tatizo gani lile?
Huko huyu mke wako anamnyanyasa mtoto sana.
Mke wangu?
Ndio.
Huyo mtoto ambao nimeshazaa mimi?
Ndio.
Anamnyanyasa?
Anamnyanyasa sana sana.
Pengine sababu unawahi kazini.
Hata na mimi sijui.
Anamnyanyasa kivipi?
Kuna muda nikifika hapa nafika tu anastarehe, anatia miguu huku mtoto huku.
Hilo jambo nalifuatilia, usijali. Labda mke wangu simwazii. Umeniambia mambo ambayo sitarajia hata maishani mwangu. Ila utasalimu shangazi nyumbani ukimkutana.
Haya, haina shida.
Haya dada.
Kaka, mimi najikata, lakini uzingatie huyo mke wako.
Haya, nimesikia, najitahidi.
Haya.
Dangu, siku hizi nina raha kibao.
Dada nipashe.
Yaani sijui nikueleze nini. Yaani nilibarikiwa nikapata ujauzito. Unajua ushauri wako ambao ulinipea umenisaidia sana. Yaani mtoto na mnyanyasa kama vile navyojisikia.
Kikaragosi.
Alafu nimebarikiwa nikapata ujauzito.
Dada.
Nitazaa mtoto na nitamulea sababu ni mtoto wangu. Ila yule mtoto mimi siwezi nikamlea sababu si wangu.
Alafu dada, mtese, mnyanyase, asipate hata chembe ya amani. Yaani huyo mtoto wako wakati atakapozaliwa, ummilikishe kila kitu, gari, nyumba, sijui nini, vyote vio vya kwake yeye.
Yaani dadangu,
Alafu kale kengine sijui kama ukafanye kanini.
yaani nitakatesa katakuwa kama mfanyakazi wa hapa.
Dada.
Nitamtesa muda ambao yeye peke atatamani kuondoka, yani ana ya
Sikia, tuachane na hayo. Kwa hiyo ukizaa utampanga mtoto jina gani?
Yaani hapa ninaandaa jina nzuri sana.
Ha.
Mtoto wangu ataitwa Jemo.
Nani?
Jemo.
Jemo.
Yeah.
Wow.
Yaani jina nzuri niliandaa tu, yani
Akiwa msichana?
akiwa msichana. Yaani sijui nitampea, pengine atakuwa Almada.
Almada bila Nuria.
Yeah. Yaani we subiri nizae dadangu.
Hey. Yaani nafuraha sana.
Yaani najihisi raha muda ambao nakaa nazungumza, ila yule mtoto nikimtazama tu nashikwa na hasira.
Kwani kameenda wapi sasa?
Saizi yani anafanya kazi huko ndani.
Dada.
Sasa anaosha vyombo, anafanya nini?
Yaani anafula.
Yaani anafula, anafanya kazi zote.
Yaani ukatese mpaka mamake amwe. Yaani sijui hata.
Yaani babake.
Sarafina, Sarafina mwanangu, njoo.
Mama?
Mwanangu.
Mama, habari zako?
Poa mwanangu. Sarafina mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Abe mama. Hata nami najua mama.
Natamani siku moja usiwe kama yule Mr. Jem. Sasa mimi na mwanangu, usije ukawa kama yeye mwanangu.
Nakusikiliza mama.
Utakapoolewa usije ukawa kama hao. Unanielewa?
Nishakuelewa mama. Nakusikiliza.
Na nakuombea kwa Mungu upate mume atakayejua thamani zako utakapoolewa.
Ndio mama.
Usije ukawa kama hao. Mwanangu Sarafina, nakupenda. Kwenda ukiendelea na kazi zako.
Asante mama.
Ah, kwenda mwanangu.
Naondoka.
Safi.
Baba, nimekuita hapa kwa sababu kulikuwa kuna mambo kadha wa kadha nitamani sana kuzungumza na wewe.
Ah. Ah.
So hivi baba, nimeteseka kipindi kirefu sana,
Natambua hiyo kabisa mwanangu.
na ila hali nitamani sana, kuna rafiki yangu mmoja huwa kila mara ananipigia simu. Mara nikija kwake basi kuna nia, ana muda wa kunisaidia, alafu niajiriwe kwenye kampuni analolifanyia kazi yeye.
Ah, ina maana ya kwamba umepata kazi?
Sio moja kwa moja, ila nikifika huko nitajua pale pale.
Ndio maana yake hiyo. Nafikiria kwamba kama hivyo anakupigia simu kwenye mtandao mara na mara, nafikiria kabisa kazi unayo huko. Na ninatamani sana mtoto wangu ufanye kazi. Yaani mwanaume pasipo kazi ni bure. Nafikiria mwanangu kujitahidi kupata kazi ni kitu kizuri sana. Na nimetoka kuzungumza kwamba mtu akipata kazi ni kitu kizuri, lakini ni vitu vya kufikiria sana. Yaani huko ambapo wanatoka kukuhitaji, ina saa zingine ni majangili ambazo zinakuhitaji huko. Ni kufikiria sana kabisa muda mrefu mwanangu, ili ujue jinsi ya kufanya.
Nahisi kuwa ni mtu mzuri sana kwa sababu tumeshawahi kukutana naye, na jinsi alivyokuwa anazungumza, alizungumza kiutu uzima kweli.
Yeah.
Alafu kitu ambacho nilitamani sana nijue baba yangu. Baba, nakupenda sana, na ndio maana nilikuita hapa ili tuzungumze.
Yeah. Asante.
Na kuambia mama itakuwa ni ngumu sana. Nilitamani sana uzungumze na mama. Nisaidie uzungumze na mama kwa sababu mimi sitaweza moja kwa moja kuzungumza na mama. Kweli sitaweza.
Usiwe na shaka mwanangu, unajua mimi ndiyo baba wa nyumbani kama hii, na mimi ndiyo baba yako. Na huyo mama ambaye wewe unamtaja ni mimi ndiyo ambayo nilimleta hapa nyumbani kwako. Yaani ndapiga pindo zote na kupiga nguvu zote ili nione jinsi ya kufanya aelewe jambo kama na hili. So unajua wewe ni mtoto wangu kabisa wa karibu, ambao ni mpendwa, ambao nampenda sana mwanangu. Asante. Nafikiria kwamba wewe ukienda huko kabisa nakutakia mibaraka, lakini nafikiria muda unakwenda mwanangu, naelekea kazini. Ila ile ambayo mimi nakutahidi tu na kukuarifia ya kwamba nakutakia ufuataji bora wa programu zetu, na vinginevyo tutapatana kwenye simu. Yani ukinipigia vocha kabisa, ukinipigia simu tutafuatana, nitakununulia vocha ndugu yangu.
Asante baba yangu.
Yeah, asante.
Asante. Oh. Jacob ndugu yangu, kaka yangu.
Nakusikiliza.
Nilitamani sana, kuna kitu sana nilitamani sana ukijue.
Watu wengi sana unaoona mchana, ingawa wanazunguka, utawahi kuona mtu unaye utajua huyu mtu ananichukia. Utakuja kugundua kuwa labda huyu anavyotembea hivi kweli ananichukia, lakini utakuja kujua wewe watu wote unaowapenda, hata kama unamchukia mtu, watu wengi hawatafahamu. Unaweza ukaishi na mtu miaka mingi yote ile, hutawahi kujua kuwa anakuchukia. Roho ni kama jeneza. Ila hali kuna kitu nitamani sana nikwambie. Basi Jacob, kadiri siku zote ambazo mimi nimeishi na wewe na kuamini kwa asilimia fulani sana.
Kwa nini sio 100%?
Kwani wewe binadamu? Si kitu cha kawaida kumwamini binadamu kwa 100% hivyo. So kuna kitu sana nitamani sana uniwekee vitu vyangu, maana nakuamini kama nilivyozungumza. Hiyo flash disk ina vitu vyangu muhimu sana, dokumenti zote zipo pale, na ikipotea hiyo nitakuwa nimepoteza kila kitu. Jacob, nakuamini, ndio maana nimekupa hiyo vitu niwekee. Ukumbuke hasa kukiwa mtu aina gani lazima ufe.